Hakuwa na ubovu huo kwamba yeye anaweza kaondoka Simba.
Yani sikuamini kama wanaweza wakamwacha, lakini Yanga wakafuata kale kausemi kama umemchoka tuachie sisi, tumle mpaka mifupa, sisi ndo mafisi.
Nasemaje? Bana, ushageuka kwa Asumani.
Asumani, Yanga wamegeuka Asumani. Kisingizio nidhamu, kisingizio nidhamu, kisingizio. Yaani kisingizio chetu sisi ni nidhamu, hamna makosa mengine. So mchezaji labda kiwango kimeshuka, utasikia hana nidhamu yule.
Jonas Mkude ilikuwa Bernard Morrison, Terence Chama, Augustine Okra,
Utasikia hana nidhamu. Hana nidhamu. Hana nidhamu. Hana nidhamu. Okwa hana nidhamu.
Nelson Okwa naye.
Hana nidhamu. Kwa hiyo yani kesi za Simba ni hiyo tu. Lakini mimi naona kama wanakuja kukaa benchi tu. Yaani sioni kabisa kwa sababu yule dogo kama Saido hajamwacha, yule dogo hana quality ya kumweka Saido benchi. Kwa Saido anavyokubalika kwa makocha pale. Haya, Clatous Chota Chama wakimaliza mzozo wake, dogo hana kiwango cha kumweka Chama benchi.
Japokuwa watu wamekuwa wakipinga sana, wanasema wewe sio Simba.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yesu alishushwa kwa niaba ya wana wa Israeli, nao wakamkataa. Alichokifanya akageukia mataifa mengine. Mimi nani nisikataliwe?
Yesu alikataliwa na Wanaisraeli.
Walimkataa. Mchezaji ni mbovu. Yaani ukiona kwamba timu ya taifa mnaanza kutoa wachezaji wawili, mchezaji mmoja, ina maana timu uwekezaji ni mbovu.
Mtazamaji wa S500 TV, katika mahojiano na Mchome, mmoja kati ya shabiki maarufu wa klabu ya Simba, ambaye leo ibana tujue mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba pamoja na watani zao Young Africans ambao ibana jana wamemtambulisha mchezaji anaitwa Augustine Okra ambaye msimu uliopita ama misimu kadhaa nyuma aliwahi kutumikia klabu ya Simba katika ile rhythm ya mafanikio ya klabu ya Simba kwa msimu uliopita. Bwana brother, mambo vipi?
Bana, namshukuru Mungu.
Kwema.
Shwari.
Sasa Simba bwana jana wakashangaa bwana. Young Africans wanamtambulisha Augustine Okra. Ilikuwa ni performance kwanza ya aina gani ndugu yangu?
Yaani kwanza ule utambulisho kwanza, walifanya kitu kizuri, style ya utambulishaji, lakini kilichonishangaza zaidi ni aina ya mchezaji aliyetambulishwa.
Amekushangaza nini?
Mwanangu jana kwanza nilikuwa na maumivu makubwa sana. Unajua Augustine Okra tangu yuko Simba alikuwa ni mchezaji ambaye unamuona kabisa fitness level, muonekano wake, yani yuko fiti sana, yani ni mshikaji ambaye yuko strong. Kwa hiyo kitendo cha Simba kumwacha nikasema uongozi. Uongozi umeamua freshi, kama wenyewe wamemuona hafai, haina shida.
Wakati Augustine Okra anaondoka ukudhania kama anaweza kaondoka. Hakuwa na ubovu huo kwamba yeye anaweza kaondoka Simba.
Yani sikuamini kama wanaweza wakamwacha, lakini Yanga wakafuata kale kausemeka, kama umemchoka tuachie sisi, tumle mpaka mifupa, sisi ndo mafisi.
Nasemaje? Bana, ushageuka kwa Asumani.
Asumani, Yanga wamegeuka Asumani.
Au sio?
Yani kila mchezaji mzuri haimaanishi anatoka timu gani, Yanga wanapita naye. Ukiangalia wanachokifanya sasa hivi Da Young Africans, kuna kitu wanakitaka Afrika.
Bwana we.
Mwanangu,
Unafikiri Okra anaweza akawapa kitu Afrika?
nisikilize, Yanga wanasajili wachezaji kwa mahitaji. Wewe umeona wamemsajili namba 10 au wamemsajili beki, wamemsajili winga. Ina maana Yanga wana uhaba wa mawinga na wana uhitaji wa winga.
Wanahitaji wa winga.
Winga.
Jezi Moloko atakula wapi ndugu yangu? Unaona pale nafasi kama inaweza ikawa ngumu.
Yaani Yanga wanachokifanyaga katika namba zao za wachezaji, yani pao kuna wachezaji wawili ambao wana quality sawa au wasitofautiane sana. Umeelewa? Yaani sio anatoka huyu akiingia huyu unasema Mungu wangu, Yanga hataki hicho kitu. Kwa kitendo cha kumleta Augustine Okra, naona amekuja kuleta chachu ya performance katika timu ya Yanga. Oya, Augustine Okra ni mtu.
Lakini pale Jonas Gerard Mkude amefeli, alitoka Simba, Young Africans wamemchukua, inaonekana kama ikaanza ikawa failure kwa msimu huu, hamna ambacho amedeliver mpaka hivi sasa. Na katika mchezaji huyu pia Augustine Okra naye inaonyesha kama anaweza ikawa pia ni failure kwa upande wa Young Africans. Au unaonaje?
Upande wa Gerard Mkude, nani Jonas Mkude, yule jamaa ameingia namba mbaya. Unajua zile namba anazocheza Gerard nani Mkude bana, Jonas Mkude, kuna watu hawafai. Yaani kuna namba chafu. Oya, kuna Aucho. Umeelewa? Labda ukipanda juu kuna Mudathiri, kuna Shua Boy. Oya, wale watu hawafai, namba chafu zile. Kwa hiyo Kazini kwa Mkude kuna kazi, lakini Augustine Okra bwana.
Kazini kwa Mkude,
Kazini kwa Mkude kuna kazi.
kwa aina ya namba ambayo anaenda kuwania.
Oya, haina namba anaenda kupambana nayo, anapambana na majini yale. Wale watu hawafai. Oya, Khalid Aucho yuko fiti. Hata sio Simba, Mamelodi yenyewe anaanza first 11. Kweli Aucho
Ukienda Simba Sports pale Khalid Aucho anakaa, anaanza
yani sio kuanza, anacheza namba 2. Yaani ile namba 8 pale haweki mtu. Anacheza 6 afu 8 anaikaba yeye.
kwa tanki la Khalid Aucho.
Hatari, anapumzi. Yule ni the tank kweli kweli. Yaani yule jamaa akija Simba, Khalid Aucho anacheza namba hizi.
2.
Namba 6 na namba 8.
Kwa Mkude pale.
Mkude ameingia cha kike mwanangu. Kwa wale watu
Kwa pale umuoni kama anaweza kajengia kwenye timu labda baadaye huko mbele.
amna, sidhani, kwa sababu wale watu waoneshi watachoka leo wala kesho wala mwaka huu.
Wanabadilisha.
Yaani wanabadilishana, akiingia Shua Boy utasahau jamaa alikuwa wapi, mbona kocha ampangi?
Mbona mpangi? Akiingia Mudathiri,
Ndo hafai. Kwa sasa namba ya Mkude kwa kweli kazi anayo, ajitume sana, aache masiala. Yaani mechi hii ligi ya Mapinduzi waliompa kumtazama afanye kitu kweli kweli, lakini akileta masiala mbao ndefu itamuhusu.
mbao ndefu itakuwa sehemu ya maisha yake.
Sehemu ya maisha yake kabisa, mbao ndefu Mkude
Bwana Mchome, Augustine Okra nafasi yake pale ipo.
ya kudumu tena. Oya, Okra sio mchezaji mbaya. Unajua Simba ndo timu ambayo inaweka benchi wachezaji wazuri, inachezesha wachezaji wabaya. Kisa tu nidhamu.
Kisa tu
Nidhamu. Yaani ukiwa Simba una nidhamu unakaa benchi. Haijalishi wewe ni mzuri au ni mbaya.
kwa maana kule nidhamu imezingatiwa.
Kwa sababu wanasema kwamba Augustine Okra sababu ya kuondoka, yaani kesi ya Simba ni nidhamu tu. Yaani wanaga kisingizio kingine. Kisingizio nidhamu, kisingizio nidhamu, kisingizio. Yaani kisingizio chetu sisi ni nidhamu. Hamna makosa mengine. So mchezaji labda kiwango kimeshuka, utasikia hana nidhamu yule.
Kwa Jonas Mkude ilikuwa Bernard Morrison, Clatous Chama, Augustine Okra,
Utasikia hana nidhamu. Hana nidhamu. Hana nidhamu. Hana nidhamu. Okwa hana nidhamu.
Nelson Okwa naye.
Hana nidhamu. Kwa hiyo yani kesi za Simba ni hiyo tu. Hana nidhamu.
Nidhamu ndio sehemu ambayo unaweza kufanya uondoke Simba.
Sio kiwango. Kama una kiwango kibovu na nidhamu, unacheza hadi uzeeni.
Lakini Simba washawahi kumuondoa Bernard Morrison na akaenda Young Africans. Young Africans nao walishindwa kile ambacho alienda kukifanya kule. Wao ni Simba labda inawezekana wao wanaona kwa jicho la mbali zaidi.
Kwanza walianza akawazingua Yanga, akaja Simba, akawazingua Simba, akarudi Yanga. Nimekwambia Yanga wana uhaba wa winga.
Wako desperate kutafuta winga.
Yaani bado wanamtafuta winga. Kwa kitendo cha Morrison kurudi Yanga sio kwa sababu eti labda ya kile alichokifanya Simba au nidhamu aliyoonyesha. Ni kiwango chake na namba anayoicheza. Yaani pale winga wakipata mawinga thabiti wanaye max mmoja. Wanampigania mwingine, au Pacome anacheza mbavu moja. Kwa wanampigania mwingine wawili au mmoja wa mbavu nyingine. Na wamechagua kilicho bora Augustine Okra alikotoka, angalia moto alipouwasha. Kauwasha kweli kweli. Ukiangalia Simba kabuma. Ina maana Okra ni mchezaji mzuri, kwa sababu kama angekuwa mchezaji mbaya alivyotoka Simba angebuma.
Kutoka Simba.
Angebuma, lakini katoka Simba kaenda kwao kakiwasha. Na Yanga Augustine Okra aliyemwangalia sio huyu wa Simba, ni yule wa kule aliyeweka bleach.
Una mechi ya Augustine Okra alishinda mechi na ya derby. Watu wanaikumbuka sana ile mechi jinsi ambavyo Augustine Okra aliweza kuperform na kuweza kuipa Simba goli la mapema kabisa. Akampiga Diarra Tobo. Watu wanaikumbuka ile wana Simba ile.
Yaani kwanza ni mchezaji ambaye ana skills, ana kasi, anapiga miguu yote nje ya box, ndani ya box. Sasa wewe niambie pale mbele una Aziz Ki, una Augustine Okra, haya una Pacome, nyuma yake kidogo kuna The Tank ya Khalid Aucho. Yaani tu karanika mbele hapa. Alafu amtafute na striker mwingine. Amna. Amna. Yanga akishinda goli 7, wachezaji wanatoka wanalia uwanjani.
Bwana Mchome.
Nakwambia yani Yanga hii akishinda goli 7 anatoka analia, jamani leo da hatujaamka vizuri. Na naomba radhi kwa mashabiki mtusamee.
Bwana walimpiga mtu 5 pale Mapinduzi Cup. Watu washangaa kipindi cha kwanza mtu kala mkono. Alafu Yanga yenyewe iloenda wanaona kama bado kama vile haijatimia.
Ile iliyocheza jana ni Yanga C. Kuna Yanga A, kuna Yanga B na Yanga C. Iliyocheza jana ikaua ikampa mtu kono la nyani ni Yanga C. Sasa wewe angalia Yanga C inaleta ile. Je, Yanga A si mtu angepiga goli 100? Mimi nakwambia, yani Yanga haifai. Wewe angalia Crispin Ngushi anakaa benchi we, lakini akiingia kama ametoka jana kwenye mechi, fitness wako vizuri kabisa, wachezaji wako strong. Na ile Yanga C wakisema waiache ile inaleta ubingwa Tanzania bara.
Bwana, umemwona Pacome, nini anazungumzwa nani kocha Gamondi. Ni kama vile kusimamisha mnara wa 5G sio shida. Alishindwa kwa IF tu.
Gamondi yani katika kocha ambaye anapanga kikosi anakula zake karanga, Gamondi haumizi kichwa. Yani katika makocha ambao naweza nikasema wanakula mshahara kabisa, wamerelax. Gamondi hana stress.
Hana stress.
Yaani ukiangalia timu ikiwa inacheza imekaa zake chini, hana pressure. Kwa sababu yani wale wachezaji ni aina ya wachezaji ambao wanajua majukumu yao. Hamna mchezaji anayecheza pale hajui majukumu yao. Wewe angalia jana amekaa zake tu chini. Na kile kikosi C wamefanya kazi yao. Dennis Kane amecheza jana namba 3. Nkane. Acha masiala.
Yolanda Kidi.
Kane kacheza namba 3. Maana unagundua kabisa Yanga ina wachezaji wenye vipaji. Nkane kakaa benchi muda gani?
Umeona Crispin Ngushi Mwagama.
Wamekaa muda gani? Lakini wanaingia ile yule nani yule aliocheza Jamhuri. Zanzibar sio timu ndogo. Ni timu kubwa, lakini angalia jana alichokutana nacho. Kipindi cha pili wameweza kutoa football burudani na nini na nini. 5 imeisha, shughuli imeisha.
Bwana Simba wamemsajili kiungo mshambuliaji kutokea JKU anaitwa Saleh Kikuya. Bwana huyu chipukizi inaonekana Simba anaenda kufanya project nzuri pale Msimbazi.
Yaani tatizo sasa hapo ndo linakuja.
Tatizo ni nini? Tatizo liko wapi?
Nisikize, huu usajili wanaofanya kwa mahitaji au wanaandaa academy au maana ule kuna wachezaji wengine waende kwenye labda amesajiliwa kwa niaba ya academy. Tuwape muda tuwaangalie.
Tumpe muda.
Tuangalie kwamba labda huenda anaenda kusajiliwa kuja kuwa kwenye academy. Unajua yule mchezaji, yule bwana mdogo, huwezi kumsajili yule na yule kiungo eti ukategemea kimataifa atakuja kukupa product.
Kimataifa ni uongo.
Uongo. Hata kwenye ligi kukutana na viungo wenye roho mbaya ni uongo.
Kwa nafasi yake unaona anaenda kucheza kwenye mashindano gani? Maana kama Simba inahitaji kupata kombe la FA, inahitaji kupata kombe la ligi kuu, inahitaji kufika mbali mashindano ya kimataifa. Unamuona akiingia kwenye kikosi ama ni mtu ambaye anaenda kuongeza idadi ya kina wale ambao wako pale kina Kapama na nani na wengine kina Kazi.
Ukiangalia dogo yule labda amesajiliwa kwa niaba ya Mapinduzi na FA, na tena FA zile timu za mchangani.
Kwenye level kubwa ile ya juu anawekwa mkeka.
Benchi anawekwa mkeka kwa sababu ukiangalia walio benchi wana kiwango kikubwa kuliko yeye. Unajua mimi hao wachezaji bana, sema ndio hivyo, Simba ni brand na nini. Lakini mimi naona kama wanakuja kukaa benchi tu. Yaani sioni kabisa kwa sababu yule dogo kama Saido hajamwacha, yule dogo hana quality ya kumweka Saido benchi. Kwa Saido anavyokubalika kwa makocha pale. Haya, Clatous Chota Chama wakimaliza mzozo wake, dogo hana kiwango cha kumweka Chama benchi.
Ana
Hana, wewe unaweza kumweka Chama benchi afa acheze yule mtoto ukifungwa yeye nchi sunahama. Yaani yule mchezaji, unajua mimi ndo maana mimi najisemeaga Simba wasajili wachezaji kwa mahitaji.
mahitaji muhimu.
Mahitaji muhimu kwamba asajiliwe mtu mwenye uhitaji. Unajua pale namba 10 Simba tuna wachezaji wengi, kuna wachezaji karibia watano.
Namba 10
Yaani 9 na 10 zile namba 2 za pale mbele. Kuna wachezaji karibia watano, unamleta huyu wa nini sasa?
anaenda kucheza wapi?
Anaenda kucheza wapi?
Mashindano gani?
Mashindano gani?
Au ligi kuu ni uongo?
Uongo. Yaani yule mtoto FA afadhali kuna timu zile za kina nani Rangers, klabu bingwa wewe.
FA, klabu bingwa,
Klabu bingwa unacheza na ASEC umweke ule mtoto sana kupiga goli 100. Kweli yani mimi ule mtoto namuona kabisa kwa niaba ya mashindano haya ya Mapinduzi, akacheza na timu anazozijua, akimaliza anakuja FA. Lakini ligi kuu na klabu bingwa simuoni kwa sababu ligi ya Zanzibar na aina ya namba anayoicheza kwa bara atasafa.
ligi ya Zanzibar,
Kwa aina ya namba anayoicheza.
umeona akiingia kwenye kikosi.
Pana. Unajua kwa mfano Shehan Ibrahim, yule dogo amekiwasha na hajaonekana pale tu, ameonekana hadi kwenye mechi za kimataifa. Anafanya kitu kikubwa akiwa na timu ya Zanzibar Heroes. Kwa mimi naamini kabisa yani. Yule bado.
Bwana Mchome Moses Phiri bwana ameonekana anaenda Zanzibar kushiriki michuano ya Mapinduzi. Na watu wengi walikuwa wanazungumza tofauti kwamba huenda Moses Phiri akaondoka na vitu kama hivyo. Kwako wewe unaona Moses Phiri bado anabidi aendelee kupambana, prove kile ambacho Simba walimsajili, walimuona huko akiwa Zambia, ama kitu gani ambacho unaweza ukasema kuhusu Moses Phiri kuendelea kukaa Msimbazi na wakati namba kwake imekuwa ni changamoto, ama ni kuendelea kupambania namba yake?
Moses Phiri bwana ni kawaida yake kwenda na timu. Kama sio kwenda na timu Kupangwa kwenye kikosi. Yaani yule jamaa inaonekana kwa kile kikosi cha Simba ana kazi nyingine tofauti na kucheza. Na kinachomweka benchi ni matatizo yao binafsi, sio kiwango.
Maandalizi yao binafsi.
Yaani kama ni uongozi, labda anamwambia tu kocha bana, huyu jamaa bana, no matter what, huyu jamaa asicheze. Kwa sababu ukiangalia wanaokuja, wanaoanzishwa, mimi sioni mwenye kiwango. Unajua unavyomweka mchezaji benchi, unamtoa mchezoni. Kwa hiyo Moses Phiri anza akadeliver kitu tofauti na kile ambacho unachokitegemea. Ili mradi tu uendelee kumweka, mkataba uishe aondoke zake. Kwa sababu gani? Yaani yule jamaa alikuwa na mapenzi makubwa sana na Simba. Mimi sidhani hata kwenye usajili wake kama walimlipa.
Moses Phiri.
Yaani katika mchezaji ambaye siamini kama Simba tulimlipa kwenye usajili ni Moses Phiri. Yule jamaa alikuwa anaipenda sana ile timu. Na ni mchezaji ambaye alikuwa yuko tayari kufia timu. Wale ndio wachezaji ambao wangetafaa wapewe kipaumbele na nafasi za kwanza, wenye uchungu na timu, wenye uwezo wa kuipigania timu nje ya maslahi. Lakini cha ajabu wazalendo wanakaa benchi, wanakuja wafanyabiashara, wakina nani, wakina Bareki wanalukaluka tu. Basi na msemaji tunaaminishwa sijui msemaji wetu alivyokuwa mwimba taarabu.
Bwana msemaji mnaye.
Msemaji tunaye.
Msemaji kwa maana ya kuweka vitu sawa yupo vizuri.
Yaani sasa hivi amekuwa comedian. Anachekesha.
Mambo ya magumu anawaburudisha.
Yaani msemaji bwana ana vipaji vingi sana. Msemaji wetu comedian anachekesha. Sometimes anaongea vitu ambavyo kikao sasa hivi jamaa anacheti kweli. Lakini ndio hivyo, kwa kuwa viongozi wamemwamini na wameamua kumpa nafasi, tufanyaje? Tunaenda naye hivyo hivyo.
Inabidi mkubali.
Tunamvumilia. Tunamvumilia. Msemaji, mimi nakuvumilia sana.
Bana sasa hivi Mangungu hatusikii kelele za Mangungu.
Mangungu yule kile ni chambo tu, wala shida sio Mangungu. Yaani Mangungu anamtoa chambo. Si swala la usajili, Mangungu anaibuka tena. Si nakwambia.
Mangungu yarudisha tena mwanangu mjini.
Si usajili huu hapa.
Ndio.
Sikiza kwambie. Haya mapinduzi haya. Tuko na Singida.
Mpo na Singida.
Kundi moja.
Ndio.
Huko huyu JKU afadhali. Ila huyo Singida. Niwakumbushe tu mashabiki wenzangu, Zanzibar marefa wanaanza kusali. Wakimaliza kusali ndio wanaenda kuchezesha mechi.
Marefa
Wanaanza kusali.
kuswali.
Kuswali. Kama ni saa moja labda swala la Aisha au la asili au nini ndo wanakuchezesha mechi. Kwa sasa kule hamna asante refu hamna nini. Oya, oya, tuwe makini na Singida.
Bana ndugu yangu nikutakie kila la heri katika mambo yako ya kushabikia klabu ya Simba. Japokuwa watu wamekuwa wakipinga sana, wanasema wewe sio Simba.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yesu alishushwa kwa niaba ya wana wa Israeli, nao wakamkataa. Alichokifanya akageukia mataifa mengine. Mimi nani nisikataliwe?
Yesu alikataliwa na Wanaisraeli
Walimkataa. Au hujui hicho kitu? Yesu alishushwa kabisa, sio kwa niaba yetu.
wakamsulubu.
Wana wa Israeli wakamkataa, Bwana unatuzingua. Kwa hiyo mimi mashabiki wa Simba bado niko nao sana. Yaani bega tu bega, kwa sababu mimi ninachokifanya sasa hivi nasoma hata maoni. Nimegundua wana Simba wengi wanashindwa kuongea, wananichukulia mimi kama real model wao. Kwa hiyo mimi nawawakilisha vizuri. Oya, leo wakicheza pira bovu na hiyo JKU, kama wakushinda goli kuanzia 5 kama Yanga, mimi nawalipua. Uwekezaji ni mbovu. Yaani ukiona kwamba timu ya taifa mnaanza kutoa wachezaji wawili, mchezaji mmoja, ina maana timu uwekezaji ni mbovu.
Sio kama wa kigeni ni wengi ambao wanapata nafasi ya kwenda moja kwa moja.
Hao wa kigeni si wanaonekana kutokana na kiwango na quality walionayo. Ina maana kama mbona Yanga ametoa wachezaji wengi timu ya taifa? Wameenda backline yote ile imeenda kule.
Simba ameenda ngapi?
Si mmoja, Kibu na nani? Mzamiru anaenda kukaa benchi katimiza tu idadi. Mzamiru hawezi kupata, Mzamiru hawezi kucheza timu ya taifa, ameachwa Shwabo kapata namba. Mimi nawaambia wale wengine wameenda kutimiza idadi. Mchezaji ambaye anaweza kumuona kutoka Simba anaanza au anaweza kupata nafasi ya kuingia sababu ni Kibu.
Kibu Dennis Prosper.
Maana mpaka leo Simba tuna wachezaji wawili ambao wanaweza kaingia sababu. Inonga Kongo ni mbao ndefu.
Mchome.
Sasa mimi nikudanganye nini?
Varane yule.
Hawezi kukaa first 11. Kwa maana Simba uwekezaji ni mbovu.
Hiyo inaonyesha kwamba Simba kuna shida kwenye kikosi.
Kikosi ni wachezaji ni wabovu. Kwa hiyo tujitahidi kuweka
Na Simba si kawaida kutokuwa na namba ndogo hivi kwenye timu ya taifa.
Simba mimi nimezoea sisi tunatoaga wachezaji 10, 12 timu za taifa. Haki ya Mungu kihesabu hivi 10, 12.
Wewe angalia, unajua mimi sasa hivi nikiangalia sasa hizi backline kwa mfano huyu wa nani Inonga, naona hata bora Onyango.
Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui, viui mtui, S500 TV, VMT wanaongeza bidii, yani una subscribe, una like, una comment. S500 viano mtano, hii haina mfano, yani kama ngekewa maajabu kudoba huku.